Wa leo katika hospitali ya Muhimbili, mpendwa wetu Seth ameitwa na Bwana, na basi tumejulisha na kila mmoja amesikia kutoka kule aliko kuwa, na hatimaye limetuleta pamoja nyumbani hapa kwa mzee Katende. Naona zamu hii na mimi ilikuwa yangu kulipokea hilo, maana ndio nimekuwa mtu wa kwanza pale hodini. Kimekuwa ni kipindi kigumu kwa mimi, maana nacho lo sikuijua mchana hiyo ingekuwa hivi. Nilitoka zangu kanisani nikikimbia nikiamini babu nitamkuta pale mzee Katende, lakini basi nikawa wa kwanza pale na nikawa wa kwanza tena kujulishwa, na nikawa tena mwoga kabisa kusema kwa watu, maana na ujasiri wa kusema, lakini sasa nikaogopa, maana simuoni ndugu mwingine pale, lakini basi kalazimika niseme tu. Sasa baada ya tukio hilo kutokea, mzee pamoja na watoto wake na ndugu wachache wamekaa na yafuatayo wamekubaliana. Jambo la kwanza ni lini, jambo la pili ni wapi. Jambo la kwanza lini, itakuwa ni siku ya Jumatano. Siku ya Jumatano wapi? Dar es Salaam.
Wamchukua Lodom. Lodom na
Sasa Dar es Salaam yenyewe kuna vituo viwili vinatafutwa, halafu jioni ya kesho ndio tutawaambia kama imepatikana nafasi kule Kinondoni ambako na mama alilazwa na kaka wa marehemu alilazwa, tutakujulisheni jioni ya kesho wakati wa maombi hayo.
Kauliza Lodom, Lodom yupi? Lodom yupi kauliza?
La itakuwa haiwezekani, kituo kingine tutawaambia ni wapi cha mazishi, lakini siku ni Jumatano. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jioni hii wewe unayenisikiliza, ni kuombe basi ufanyike mawasiliano kwa ndugu jamaa na marafiki ili kuifahamu siku hiyo, tuweze kuungana kwa wingi tukimfariji mzee Katende na watoto wake. Lakini tukio kama hili ndugu zangu, huwa linapokuja huwa ni ghafla, haliko katika mipangilio kama tulioizoea, na linakuja na gharama na tunalazimika kujibana humo humo. Yangelikuwa kama yale ambayo huwa tunayapangia muda, siku, tarehe na mengine tunasogeza mpaka ukumbi.